Tatizo kubwa ndani ya kanisa ni ujinga. Unajua, mtu yeyote yule akiwa mjinga atafanya vitu ambavyo hakupaswa kuvifanya, na vile ambavyo angepaswa kuvifanya hatavifanya. Kama tukielimika, tukifika kwenye levo ambayo Kristo Yesu aliitaka tuifike na uelewa wa maandiko aliyotupa, sisi sio watu wa kawaida. Tatizo sio shetani. Hata ukimsikia mtu anayeomba alafu anaanza kumkemea shetani, ni matokeo ya ujinga. Ukiona Wakristo wanadiskasi juu ya shetani, kinachowatuma wazungumze juu ya shetani ni udogo walionao, na ule udogo wanaojiona nao ni matokeo ya ujinga walionao. Kwa sababu mimi I don't understand au I don't believe kwamba Mungu anaweza akashughulika na shetani. Mimi siamini hicho kitu na hakipo, kwamba Mungu katika enzi yake anaweza akaanza kukaa chini na kufikiri jinsi ya kudili na shetani. Hana mpango huo. Why? Kwa sababu anajua wazi shetani has got nothing to do with him. Ndio maana Yesu akasema mkuu wa dunia hii, mfalme wa anga hii anakaribia, lakini hana kitu na mimi, kwa sababu he is small to the extent kwamba hanishtui. Sasa huyo Yesu aliye mkubwa ambaye anasema shetani hana kitu kwake, huyo Yesu anakaa ndani yetu. Are you sure Yesu anakaa ndani yako na still you are scared of the devil? Mimi huwa simzungumzii. Mimi hata kwenye maombi yangu huwezi kusikia anasema shetani. I'm too big to mention of him. Ni staili ya maisha huijui tu ya kumwishi Kristo ili huyu shetani ajikwae na kuanguka. Watu wadogo, watu maskini siku zote wanajadili matajiri. Maskini wakikutana wanajadili, ah, yule anamzidi yule, ah, yule ana hela kuliko, utafikiri walio kuhesabu hela zao. Lini ulikuta matajiri wamekaa wanajadili maskini? Ah, huyu maskini kuliko huyu, huyu? Uliwahi kusikia hiyo kitu? Lini mwenye nguvu, mwenye mabavu anajadili wanyonge? Sasa nyie mnaanzia wapi kumjadili shetani? Ujinga. Nataka tufike kwenye level ambayo tunasahau kama yupo. Unamuishi Kristo, unaenjoy maisha, unamuona Mungu, you forget about him. Unajua kwa kawaida kidini mimi sinaitwa askofu mkuu, si ndio? Naweza kuvaa hivi nikaja kanisani. Mimi ninavaa hivi kwa sababu akili yangu imefanywa upya. Najua ninachokifanya, ninajua kabisa utakatifu wangu, Ukristo wangu haubebwi na mavazi. Unaweza ukasema umeokoka, lakini wewe ni mtumwa tu bado. Kuna vitu vinakuendesha kwamba unajizuia watu wasiseme ABC kwa sababu haujawa sawa. Akili ni muhimu sana.